إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. مذكرة في أحكام الصيام، ما يستحب فعله للصائم وغيره. Tukiwa tupo katika mudhakira fi ahkami siyam, yale ambayo yanapendezeshwa kwa mfungaji na asiyekuwa mfungaji. Katika darsa ya jana tulikuwa tumesimamia katika masuala ya 40 na 41 kwa mwenye kufunga na asiyefunga kunatakikana na kunapendezeshwa suala la kukithirisha kusoma Qur'an, al-iktharu fi qira'ati al-Qur'an. Na haya ni kwa sababu ya yale malipo ambayo Allah tabaraka wa taala ameandaa kwa msomaji wa Qur'an. Mtume sallallahu alaihi wasallama ametaja habari nyingi na ametaja yale ambayo atakwenda kulipwa yule ambaye anayo nyingi katika Qur'an, anayo nyingi katika Qur'an. Na kama sijakosea, jana tulitaja baadhi ya hadithi katika sehemu hii kama sijasahau. Lakini swali la mwisho ambalo au linalohimizwa kwamba mtu licha kwamba anakithirisha kusoma Qur'an, lakini haipendezeshwi mtu kuhitimisha Qur'an katika siku moja. Na ni maneno ambayo yamezungumzwa na Abu Ubaidi fi Fadail al-Qur'an, asema alladhi akhtaru min dhalik, yale ambayo mimi ninayachagua katika hayo, alla taqra al-Qur'ana fi aqalla min thalathin, mtu asisome Qur'an ndani ya uchache wa siku tatu, yani asihitimishe Qur'an uchache ndani ya siku tatu. Lil ahadithi dhakarnaha an nabii sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi min alkarahati lidhalik, kutokana na hadithi nyingi zilizokuja ambazo tumezitaja kutoka mtume na maswahaba wake katika chukizo la ufanyaji huo. Ametaja Sheikh Al-Albani rahimahullah katika silsila al-ahadithi sahiha, asema La, katika maelezo ambayo ametaja Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala wakati anazungumzia hadithi ambazo zimekuja, Mtume aliposema la yafqahu man qaraa al-Qur'ana fi aqalli min thalathin, hafahamu wala kuelewa yule ambaye ataisoma Qur'ani uchache wa ndani ya siku tatu. Atasoma tu na kahitimisha, lakini hafahamu. Kwa sababu katika hili tumezungumza ya kwamba mtu ambaye ataisoma Qur'an atakiwa isome katika hali ya tadabbur, awe anazingatia na kufahamu nini ambacho anakisoma. Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin akfaluha, mbona wao hawaizingatii Qur'an au katika mioyo mna kufuli zake? Naam. Kwa Sheikh Al-Albani rahimahullah akasema katika sahiha, la yashkulu ala hadha ma thabata an ba'd salaf mimma huwa khilafu hadhihi sunna as-sahiha, hakuna mushkil wala ile tabu na kusumbua juu ya jambo hili katika yale yaliyothibiti kutoka kwa salaf, katika yale ambayo yanakwenda kinyume na sunna hii iliyokuwa sahihi. Fa inna dhahira annaha lam tablughum, dhahiri kwamba wale ambao walikuwa wanafanya katika kuhitimisha Qur'an chini ya siku tatu, kwamba hii sunna ya mtume ilikuwa haikuwafikia wao ya kuwakataza katika jambo hilo. Wakasema ma ahsana ma qala al-Imam adh-Dhahabi fi tarjumati al-Hafiz Waki' ibn Jarrah, na mazuri zaidi yaliyoje ni yale ambayo ameeleza al-Imam al-Hafidh adh-Dhahabi wakati anatoa maelezo ya Waki' ibn Jarrah fi kitabihi al-azim Siyar A'lam an-Nubala, katika kitabu chake kilichokuwa kitukufu kinachoitwa Siyaru A'lam an-Nubala, akaeleza maelezo marefu katika yale ambayo ilikuwa inamhusu al-Imam Waki' ibn Jarrah kwamba yeye alikuwa yasumu ad-dahr wa yakhtimu al-Qur'ana kulla layla, anafunga yeye dahr, siku zote anafunga, yani ile funga ya Daud, halafu anahitimisha Qur'ani kila usiku. Sheikh Albani akasema qultu hadhihi ibadatun yakhda'u laha ama yukhda'u laha walakinaha min mithli imami min al-a'immati al-athariyya mafdula. Asema hizi ni ibada ambazo ni za kunyenyekea, zinanyenyekewa kwa ibada hizi, lakini jambo hili kwa mfano wa imam katika maimamu wenye kufuata athar waliofadhilishwa, faqad sahha nahyuhu alayhi salam, limethibiti katazo lake Mtume sallama an sawmi dahri, kufunga mtu mwaka mzima, Yesu yote anafunga tu. Wasaha annahu naha an yaqra alqur'ana fi aqall min thalathin, na imesihi kutoka Mtume kwamba amekataza kusomwa mtu Qur'an akahitimisha uchache wa siku tatu. Wadinu yusrun, dini ni nyepesi. Wa mutaba'atu sunnati aula, na kufuata sunna ndiyo jambo linalostahiki zaidi. Faradiyallahu an Waki', Allah amridhie Waki'. Wa aina mithlu Waki', na uko wapi mfano Waki'? Wama hadha fakana mulaziman lishurbi nabidh al-Kufa alladhi yuskiru al-akthara minhu wa kana mutaawilan fi shurbihi. Akaeleza maelezo marefu katika masala. Pamoja na yote hayo, Imam Waki' alikuwa anakunywa katika nabidh, yani katika ule mvumbiko wa watu wa Kufa ambao wengi katika hao sehemu kubwa ya nabidhi hiyo inalewesha, lakini yeye akawa na tawil katika kunywa kwake. Akasema walau tarakahu tawarruan lakana aula bih, lau kwamba angeacha jambo hilo basi ingekuwa ni bora kwake yeye. Yani akataja maelezo marefu Sheikh Albani rahimahullah, ambayo naona hanasib na hicho kipengele cha juu. Katika haya yanayotajwa kwamba al-Imam Malik rahimahullah, al-Imam Malik kwa muda wa miaka 40 alikuwa anaswali swala ya alfajiri kwa udhu wa sala ya Isha, yani halali yeye. Hili kadhalika Sheikh Al-Albani kalizungumza, sema ni jambo ambalo amezuliwa al-Imam rahimahullah ta'ala. Kwa sababu gani? Ibada zote ambazo zitakuja kusifiwa mtu kutenda ibada, ikawa ibada zake zikilinganishwa na mtume, mtu yule yuko juu zaidi ya mtume, hicho hakiwi ni kigezo chema. Kwa sababu gani?
Lakad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Kwa hiyo pale alipozidi kumzidi mtume katika kutenda ibada, itabidi tumwachie mwenyewe na sisi turudi pale pale ambapo alikuwa kasimamia mtume sallallahu alayhi wasallama katika ibada. Alhasil kwamba kuhitimisha Qur'an basi isipungue siku tatu. Siku tatu. Na maana mtu kwa kila siku kusoma juzu 10, na maana ndani ya siku tatu amehitimisha khitma moja. Na maana katika mwezi mzima Qur'an anapata khitma 10. Khitma 10. Swala la dua, ad-du'a inda khatmi al-Qur'an, kuomba dua wakati wa kuhitimisha Qur'an. Swali lilikuja alhirsu ala khatmi al-Qur'an, kuhimiza kujihimiza katika kuhitimisha Qur'an. Halafu ad-du'a inda khatmi al-Qur'an, kuomba dua wakati wa kuhitimisha Qur'an. Sheikh Al-Albani rahimahullah, kama sikosea maelezo, kwamba kile kilichothibiti katika kuhitimisha Qur'an ni dua ile ile ya kafaratul majlis, subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Lakini mengi ambayo yamekuja kuhusu dua za kuhitimisha Qur'an hayakuthibiti. Amesema Sheikh Al-Albani rahimahullah fi silsilati al-huda wan-nur katika sharit namba 420, aliulizwa hal yasihu du'a khatmi al-Qur'an alladhi yunsabu ila Ibn Taymiyyah, je, imesihi dua ya kuhitimisha Qur'an ambayo inanasibishwa kwa Ibn Taymiyyah? Faajaba, akasema la yasihu, haisihi dua hiyo. Wa Ibn Taymiyyah ab'adu al-ulama an yuhadditha wardan au dhikran wa du'aan yatabannahu wa yaltazamuhu dubra kulli khitmati al-Qur'an. Asema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ni katika wanawachuoni waliokuwa mbali na kuzusha nyiradi au dhikri au dua ambayo yeye ameijengea dua hiyo na kujilazimisha nayo katika kuhitimisha Qur'an. Kaifa wa huwa alladhi rafa'a rayata ad-difa'i ani sunnati wa muharabati al-bid'ah. Vipi we hivi wakati yeye ndiyo aliyeinua juu bendera ya kuitetea sunna na kupiga vita bid'a? Akaeleza maelezo mengi Sheikh rahimahullah mpaka alipofikia naam, ndiyo yushra'u likulli tali lilquran wa khatimin lahu an yajma'a ahlahu wa dhawihi hawlahu ba'da an yakhtima alquran wa an yad'u lahu wa lahum. Asema panawekewa sheria kwa kila mwenye kusoma Qur'an na kwa kila yule ambaye mwenye kuhitimisha Qur'an awakusanye watu wake, ni wake zake na jamaa zake pembezoni mwake, baada ya kuhitimisha Qur'an awaombee dua yeye, an yad'u lahu wa lahum, ajiombee dua na kuombea dua wao, bima fihi khair, bima fihi khairu dunya wal akhirah, kwa yale ambayo ndani yake kuna khairi ya dunia, kadhalika vile vile kuna khairi ya akhirah. Duna an yaltazima dhalika ad-du'a, pasi na kujilazimisha dua hiyo, alladhi yutba'u fi akhir al-masahif, ambayo inafuatishwa mwisho wa misahafu, au kathirin min al-masahif, au dua hizo zipo nyingi sehemu nyingi katika misahafu. Wa inma yad'u in kana yahfadhu shay'an min ad'iyati alkitabi wa sunna, yeye anachotakikana aombe ikiwa amehifadhi sehemu katika dua za kitabu na sunna. Wa hiya walhamdulillahi kathiratun mubaraka, na hizo dua walhamdulillah ziko nyingi tena zina baraka. Asijilazimishe na dua fulani. Naam, ile ambayo imethibiti kutoka kwa Mtume sallama kwa hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Hadithi Mama Aisha alisema, ma jalasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam majlisan qattu, hajawahipo Mtume sallallahu alaihi wasallama kukaa kwenye kikao chochote, wala tala Qur'anan, wala kusoma Qur'an, Wala salla salatan, wala kusali sala yoyote, illa khatama dhalika bikalimati, isipokuwa alimalizia kikao chake hicho au usomaji wake huo Qur'an au kikao chake hicho kwa maneno. Maneno yenyewe ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallama alimuuliza Mama Aisha, ni maneno gani ya Rasulullah? Araka ma tajlisu majlisan wala tatlu Qur'anan wala tusalli salatan illa khatamta bihaula'i kalimat. Alimwambia ya Rasulullah, na kuona kila ukikaa kikao au ukisoma Qur'an au ukiswali sala, wewe unahitimisha kwa maneno haya. Qala na'am, man qala khairan khutima lahu tabi'a ala dhalika alkhair wa man qala sharran kunna lahu kaffara. Maana alisema Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anaswali au anasoma Qur'ani akihitimisha, Mtume sallallahu alaihi wasallama huwa anasema subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sasa Mtume alipoulizwa na Mama Aisha maneno haya, mbona yananasibiana na kikao chako unachokaa au kisomo chako cha Qur'an au swala unayoswali mwisho wako unahitimishia haya? Akasema kwa sababu yule ambaye mwenye kusema jambo la kheri, yule ambaye mwenye kusema jambo la kheri, basi huhitimishiwa na kumfuatia yeye kheri hiyo, na yule mwenye kusema shari, basi hakika shari hiyo inakuwa ni kifuta. Mwenye kusema shari, maneno hayo inakuwa ni kifuta dhambi chake. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaiki. Bas. Ha? Lakini dua maalum, sadaqa Allahu alazim wa sadaqa rasuluhu alkarim. Haya maneno ya kuthibiti, haya kuthibiti, haya ndiyo maneno yaliyothibiti, wewe hifadhi hayo. Subhanakallahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Ha? Wakati ni dua sallallahu ala nabina Muhammadin wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hichi ndio kilichothibiti. Ama katika dua nyingine hii, kwa sababu gani? Hitimisho lolote umesoma Qur'an alafu ukafunga msahafu, na maana kihitimisho chake ni hicho. Sasa hitma ile ya kumaliza msahafu mzima, je, kuna dua maalumu? Zile dua ambazo ziko nyuma ya misahafu zimethibiti? Haikuthibiti yote katika zile, bali Sheikh Al-Albani anasema kwamba mtu anaweza kukusanya jamaa zake, wake zake, watu wake wa karibu ambao yuko nao katika nyumba, halafu akawaombea dua na yeye wakamwombea dua, basi. Naam. Allahu almusta'an. Maelezo yako mengi katika yale ambayo yanatajwa. Aliulizwa Ibn Uthaymeen rahimahullah, idha anhaita qira'ata alquran, ukimaliza kusoma Qur'an, fahal yushra'u lahu, fahal yushra'u li du'a'u khatm alquran, wa ma mada sihhati nisbati du'a'i khatm alquran li Sheikh alislam Ibn Taymiyyah. Utakapomaliza Qur'an, idha nahaitu qira'ata alquran, nitakapomaliza kusoma Qur'an, je, panawekwa sheria kwangu mimi kusoma dua ya kuhitimishia Qur'an, na upi upeo wa kusihi dua inayonasibishwa kwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kuhitimisha Qur'an? Faajaba fadilatuhu biqawlihi sabaqa an qulna anna qulna innahu ruwiya an Anas ibn Malik annahu idha khatama al-Qur'ana jamaa ahlahu wada'a. Imethibiti, tumetangulia kusema kwamba imethibiti kutoka kwa Anas ibn Malik kwamba yeye alikuwa akihitimisha Qur'an, anawakusanya watu wake na anaomba dua. Faman iqtada bihi fi hadha fala haraja alayhi, yule atakayemwiga Anas katika hili basi hakuna makosa kwake yeye. Wa amma du'a al-mansubu ila Sheikh al-Islam, ama dua inayonasibishwa kwa Sheikh al-Islam, fala adhunnuhu yasihu anhu, sidhani kama mimi nasihi kutoka kwake, li'annahu lam yudhkar au lam yadhkur fi musannafatihi, hakuitaja katika vitabu vyake, isipokuwa watu tu wanamnasibishia Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala jambo hili. Waqad dhakarahu al-allamatu Bakr Abu Zaid rahimahullah, Inna alqawla bidu'ai khatmi alquran fi salati at-tarawih qabla ar-ruku' yakadu yakunu min mufradati al-imam Ahmad an thalathatin mu'allalan bi annahu amalu المصريين، عملوا المصرين مكة والبصرة، المصرين مكة والبصرة. Asema Sheikh Bakar Abu Zaid kwamba kauli ya kuomba dua ya kuhitimisha Qur'an katika swala ya tarawihi kabla ya kurukuu, kauli hii inakaribia kuwa ni katika yale madhehebu ambayo amepwekeka nayo al-Imamu Ahmad an thalathatin, kuacha wale watatu katika maimamu wanne, yani inakaribia kuwa hivyo, lakini likitolewa sababu ya jambo hilo kwamba ni matendo waliokuwa wanayafanya watu wa miji miwili, Maka pamoja na Basra. Qultu, ikisha akasema Sheikh, falladhi arahu fi hadhihi almas'ala, yale ambayo mimi nayaona katika mas'ala haya, anna khairal hadi Muhammadin, bora ya uongofu ni uongofu wa Mtume sallam, wa hadi sahabatihi, na uongofu wa masahaba wake, wa hadi sahabatihi, fakama annahum lam yakunu yad'una bi khatmi alquran fi salati alwitri, fanahnu kadhalika la nad'u bihadha ad-du'a fi hadhihi as-salat wala fi ghayriha min salawat, wala fi ghayriha min as-salawat. Asema kama ilivyokuwa kwamba masahaba hawakuwa wakiomba wakati wanahitimisha Qur'an katika swala ya witri, na sisi vile vile tusiombe dua hii katika hii swala wala katika swala nyingine katika swala. Yani ikifika mwezi 29 pale Maka au Madina, utaona kwenye tarehe inapigwa dua ya kuhitimishia Qur'an. Siku hiyo watu wanasimama mpaka wanachoka na wanalia watu wengine. Jambo hili asili yake hata kama linafanywa Maka, lakini wanawachuoni wa huko huko Maka na Madina wazungumza kwamba dua hiyo ambayo inalazimishwa kusomwa haikuthibiti. Kwa hiyo kama walivyokuwa maswahaba basi hawakufanya na sisi tusifanye, kwa sababu watu wengi wanapata shaka kwamba lakini inafanywa Maka, Maka wanafanya bwana, sawa. Kwani Maka ni kitu gani? Maka ndio kitabu na sunna, ile Maka tu, au jambo kufanywa Maka ndio kitabu na sunna? Mambo yanafanywa, mengine hayakuthibiti na wanawachuoni wanayazungumza. Naam, alima man alima wa jahila man jahila. Ziyaratul maridhi, kumzuru mgonjwa, katika masala ambayo ameyataja Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab katika na ambayo yanapendezeshwa kwa aliyefunga na asiyefunga ni kumzuru mgonjwa, kwa sababu kumzuru mgonjwa ni katika madha, ni katika haqqul muslimi ala akhihi almuslim, haki ya muislamu kwa ndugu yake muislamu, kama jaa fi al-Bukhari wa Muslim an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqulu haqqul muslimi ala almuslimi khamsun, haki ya muislamu kwa muislamu mwenziwe ni tano. Raddu salam, kwanza ni kuitikia salam, kuitikia salam kama ilivyokuja amri kwenye Qur'an, sio assalamu alaykum salam, assalamu alaykum safi, ha mnasihi mtu kama huyu. Kadhalika wa iyadatul maridhi, mahalu shahid huna, na kumkagua ama kumwagua mgonjwa. Wattiba'u aljanaizi, na kufuata jeneza la jirani yake. Wa ijabatu da'wati, na kuitikia mwaliko aliyokualika, madamu mwaliko huo hamna mambo ya haramu ndani yake na munkarat. Kadhalika watashmitu al'atisi, na kumwombea dua ya rehma aliyekwenda chafya. Kwa hiyo haki ya Muislamu kwa Muislamu mwenziwe. Kadhalika kumkagua mgonjwa ni katika sababu za kuingia peponi. Jaa inda Ibn Hibban an Abi Sa'id al-Khudri sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu, imekuja kwa al-Imam Ibn Hibban al-Busti hadithi kutoka Abi Sa'id al-Khudri Sa'd bin Malik bin Sinan akisema, nimemsikia mtume wa Allah akisema, khamsun man amilahunna fi yawmin, mambo matano yoyote atakayefanya mambo matano hayo ndani ya siku moja, katabahu Allahu min ahli aljanna, Allah humwandika ni katika watu wa peponi. Mambo mangapi?
Matano ndani ya siku moja. Man aada maridan, yoyote yule ambaye atakayemwagua mgonjwa, yani atakayekwenda kumtembelea mgonjwa, wa shahida janazatan, na akahudhuria mazishi jeneza, wasama yauman, na akafunga ndani ya siku moja mchana wake, waraha yaum aljumaa, na akaenda mapema siku ya Ijumaa, wa a'taqa raqaba, na akamwacha huru mtumwa. Hapo akasema hapa kwenye kuacha huru mtumwa hapa tumepatikana. Ha? Lakini kuna amali nyingine za kuacha huru mtumwa kama adhkari ya asubuhi ya jioni, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa ala kulli shay'in qadir. Sio kasema kuacha huru mtumwa bwana ndo wale faqidu shay'in la yu'tihi, asiye na kitu hatoi. Naam, dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sisi hatukupewa au wakati wetu halipo jambo hili kwa hali namna zilivyo. Naam, sio kwamba limeshaondoka, hakuna tena jihadi, watu kutekwa, wanawake wa makafiri na watoto wao na kumilikiwa. Jihadi ikisimama katika misingi ya kisheria inazingatiwa kuwa hiyo ni jihadi, lakini faudha ambazo zinafanywa ulimwenguni na makundi ya batil na kisingiziwa kwamba ni jihadi hayakubaliwi. Fujo na uhuni ambao wanaofanya kina Boko Haram, IS, Al-Shabaab, ile ni faudha na ni sababu ya kuangamizwa Waislamu kwa vurugu lao. Ni sababu ya kuangamizwa Waislamu kwa vurugu lao, kama vile wanatumiwa kwa ajili makafiri kuwatandika Waislamu. Na haya yamezungumzwa na ulama ambao wamesimama katika haki katika zama hizi. Na katika yale ambayo ameyataja Sheikh rahimahullah, ziyaratul quburi, suala la kuzuru makaburi, suala la kuzuru makaburi ni katika mambo ambayo kwanza yanamkumbusha mtu akhira. Na Mtume sallallahu alaihi wasallama mwanzo aliwakataza maswahaba, baadaye akawaamrisha, ina akawaambia zuruni, kama ilivyokuja katika hadithi katika sahihi ya Imam Muslim, hadithi ya Ibn Buraida an abihi qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, nilikuwa ninakukatazeni kuzuru makaburi, sasa hivi yazuruni. Kuna khilafu kwa wanawachuoni, je, wanawake wanaruhusiwa kuzuru makaburi, hawaruhusiwi kuzuru makaburi? Katika jambo ambalo lina khilafu kubwa ni hili. Wako wanaosema haifai na wako ambao wanasema inafaa. Lakini kuna wale ambao wamekusanya dalili zote mbili, ya kufaa na kutokufaa. Maana wale waliosema inafaa wakachukua dalili za kufaa, mfano hadithi hii hapa. Na kuna wale ambao wanasema haifai wakachukua dalili nyingine katika zile ambazo zimekuja katika jambo hili. Naam. Sasa wako ambao wanasema wakasichukua dalili zote mbili, zile za kuruhusu na zile za kukataza, halafu wakatoa kauli kama Sheikh bin Baz rahimahullahu ta'ala asema kanat ziyaratu awalan manhiyan anha liljami', ziara kuzuru makaburi ilikuwa imekatazwa kwa watu wote mwanzo wa sheria. Thumma rukhisa fiha liljami', ikisha ikaruhusiwa ziara ya kuzuru makaburi kwa watu wote, kama hadithi tulitangulia kuisoma, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi, mimi nilikuwa nakukatazeni suala zima la kuyazuru makaburi, lakini sasa fazuruha, yazuruni, ikaruhusiwa kwa watu wote. Thumma rukhisat an-nisaa'u bil-man'i, thumma khussat an-nisaa'u bil-man'i, kisha wakahusishwa wanawake tu kwa kuzuiliwa suala hili kwamba wasende wao. Fa'ala hadha yakunu ta'limu an-nabiy li'Aisha adab az-ziyarati kana dhalika fi waqti shar'iyyati ziyarati liljami'. Hasa tusema mbona kuna hoja kwamba Mtume salama alimfundisha mama Aisha wakati apita makaburini aseme nini au anaenda makaburini? Sheikh bin Baz asema hivi, ama ufundishaji wa Mtume kumfundisha Aisha adabu za kuzuru makaburi ulikuwa ni katika ule wakati suala la kuzuru makaburi limewekewa sheria kwa watu wote. Wallahu waliyu tawfiq. Hapo kanyamazia hapo, na wanaika kusanya kauli zote mwisho kwamba jambo hili kwa wanawake halipo. Lakini Licha kama kajibu hivi, swala hili litaendelea kuwa lina khilaf baina ulama. Kuna wale ambao wanaona jawaz na wale wengine wanasema adamul jawaz, kwamba haijuzu mwanamke kuzuru makaburi. Kwa hiyo kila mmoja katika hili aangalie dalili ambazo zinaona yeye zinamridhisha katika hilo, zile ambazo zinaelekea zaidi katika usawa, maana si kumfurahisha tu, zile ambazo zinaelekea zaidi katika usawa, halafu afuate jambo. Naam. Japo kuna kaida ya kutoka katika khilafu, wanawachuoni wanapokhtilafiana, mimi nitatokaje katika khilafu? Kuna kaida katika hilo ambayo mara nyingi wanaitumia Sheikh Fauzan katika Mulakhasul Fiqh. Utasikia tu wal khuruj min al khilaf adamu al fi'li, kutoka katika khilafu ni kutokufanya, katika masaili ambayo anayataja nalizungumzia kwa ujumla wake. Naam. Katika yale aliyotaja Sheikh asema tadhakkuru al-mauti wal akhirati wal jannati wan nar, kukumbusha ama kujikumbusha akhira, kujikumbusha mauti, akhira, pepo pamoja na moto. Haya imekuja katika hadith maarufu ladaikum ambayo amepokea al-Imam al-Bazzar an Anas anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam marra bimajlisin wa hum yadhhakun, Mtume alipita kwenye kikao cha watu maswahaba wanacheka, kawa wanacheka bwana. Faqala, akasema akthiru min dhikri hazimil ladhat, kithirisheni sana kukukumbuka kile chenye kukata ladha, chenye kukata utamu. Akasema Anas, ahsabuhu qala fa innahu ma dhakarahu ahadun, nadhani kwamba Mtume amesema, ametaja hilo, ma dhakarahu ahadun, hakuna yote atakayekumbuka hicho kikata utamu, fi dhiqin, katika wakati wa dhiqi, min alaishi, ya maishi, illa wasa'ahu alayhi, isipokuwa jambo hilo litampa wasaa. Mtu ana tabu ya maisha afa akakumbuka kufa, basi itampa wasaa kidogo hivi katika yale ambayo yuko na dhiki nayo. Wala fi sa'atin illa dhayyaqahu alayhi, wala hakuna yote ambaye atakumbuka kifo wakati ana wasaa wa maisha, yuko vizuri afa akakumbuka kifo, isipokuwa atapata dhiki kidogo, kumbe nitakufa mimi sasa hivi au kesho au muda mdogo. Lakini Mtume sallama amewaamrisha watu swala zima la kuyakumbuka mauti, na watu wengi wamesahau kufa, au watu wengi tumesahau kama kuna kufa. Kwa nini tumesahau kufa? Hatujiandai na maisha baada ya kufa. Tunasema nitakufa leo kesho, lakini yale maandalizi kwamba kesho utakufa, lakini je, una zawadi gani ambayo umeichukua baada ya kuondoka kwako duniani? Tafakkuru fi ayati llahi almatluwati walkauniyya, katika mambo ambayo yanapendezeshwa kwa aliyefunga na asiyefunga kufikiria zile aya za Allah tabaraka wa taala zenye kusomwa, ayatun qur'aniyya zinasomwa hapo katika ukazifikiria. Kadhalika na aya ni alama za ulimwengu, namna Allah alivyoumba mbingu na ardhi, nyota, mwezi. Weka usiku tuangalie ule mwezi ule, afu jiulize mwezi kwanza una size gani, halafu uko na madini gani, je uko wapi? Uko kwenye mbingu, uko baina ya mawingu na mbingu? Hebu kaa kidogo ujiulize maswali mengi, alafu ukiona kama una huko na kwenda nitakosea, acha. Halafu vile vile mchana liangalie jua, kwa sababu yote Allah kayazungumza katika Qur'an, katika Yasin na sura nyinginezo. Angalia usiku na mchana namna unavyoingia na kutoka. Wewe una neema, unapata usiku, unapata mchana. Lakini kuna baadhi ya watu katika baadhi ya nyakati usiku hawauoni hata chembe, kutwa nzima mchana, siku nzima masaa 24. Wakitaka kulala, na maana mtu kwa kutengeneza mazingira fulani ya kiza kiza hivi ndani ya nyumba ili apate kulala. Kuna watu usiku waingia masaa mawili tu afu unatoka. Watu wanafunga masaa 21. Katika huu mwaka huu wako watu wanafunga masaa 21. Yani mpaka saa 8 za usiku bado hakujaingia kiza, au saa 7, saa 6. Afu inaingia kidogo saa 8 tayari kumekucha, kumepambazuka. Kwa hiyo usifikirie hizi alama zote zinaonyesha juu ya uwepo wa Allah tabaraka wa taala, yule aliyeumba ulimwengu huo. Katika yale aliyoyataja Sheikh rahimahullah, az-zuhdu fi dunya wazuhdu fima inda an-nas, kuipa nyongo dunia na kuyapa nyongo yale ambayo yapo kwenye mikono ya watu. Kuna mambo mawili hapa. Kwanza, kuipa nyongo dunia. Watu wengi wanadhani kwamba kuipa nyongo dunia kwamba mtu asiishi maisha mazuri, asivae vizuri, asile vizuri, yani aichukie dunia. Hata kama ana nguo nzuri avae zile chafu. Umwambia Sheikh, mbona unatoka mwambia zuhudi zuhudi zuhudi. Hiyo sio zuhudi. Wala hajafahamu nini maana zuhudi. Aliulizwa Sheikh bin Baz rahimahullah kuhusu zuhudi. Akasema az-zuhdu fi dunya fi ithari al-akhirati 'alayha wa 'adam at-takallufi, yaktafi bil halali wa yaktafi bima yu'nihi ala ta'ati Allah wa la yatakallafu shay'an yushghiluhu 'anil akhirah. Majibu mafupi ya mwanzo haya. Akasema zuhudu katika dunia ni mtu kupendelea zaidi akhera dhidi ya dunia. Ni kupendelea mtu zaidi akhera kuliko dunia na kuto kujikalifisha. Unajua kujikalifisha? Sasa bwana, unajua kula kula huku, ha? Sasa mimi nitakula kijiko kimoja tu cha maziwa ya unga basi, au nitatia kijiko kimoja cha maziwa ya unga kwenye kahawa ninywe basi. Tena ikafika mchana unajikamata tumbo kwa njaa. Ni adamu takalluf, kupendelea zaidi akhera kuliko dunia, lakini pasi na kujilazimisha. Akasema yaktafi bil halali wa yaktafi, ajitosheleze na mambo ya halali na ajitosheleze bima yu'nihi ala ta'ati Allah, na yale yote ambayo yatamsaidia katika kumtii Allah. Wala yatakallafu shay'an yushghiluhu anil akhirah, wala asijikalifishe na chochote ambacho kitamshughulisha yeye kumtoa akhira. Na maana kula yake ya halali, vazi lake la halali, kinywaji chake cha halali, pakukaa pa halali, na sababu zitakazopelekea hayo. Kwa sababu mtu atakapokuwa na pahali pa kukaa, ana chakula, ana yale ambayo anakidhia matamanio yake ya halali, basi inakuwa hata katika njia ya kumtii Allah kuna wepesi. Kwa hiyo chochote ambacho kitamsaidia yeye katika kumtii Allah, basi hicho vile vile atosheke nacho. Najua mimi kazi yangu ninafanya kwa familia yangu ilivyo, napata chakula na kidogo katika dunia, cha kesho na kesho kutwa na hivyo hivyo, basi atosheke na hicho. Asitafute jambo kubwa au riski kubwa ambayo itamtoa yeye katika dunia, yani akhira yake, ikamshughulisha zaidi na dunia, ikawa ameisahau akhira. Walaysa ma'ana az-zuhdi tarku ad-dunya wa tarku al-mali, sio maana ya zuhudi kuacha dunia na kuacha mali. La, hapana. Tarku almutashabiha almushtabihat, tarku jash'i fi talab at-tijara alladhi yushghiluhu 'anil akhirah, kuacha ile mambo ambayo yana utatanishi, ndiyo zuhudi. Kilangalia jambo kwenye halali hulioni wala kwenye haramu hulioni. Usianze kuuliza tena, mashekhe bwana huyu anasema halali huyu vipi hapa? Ukaona ndio chochoro za wakati wanatofautiana, mimi ngoja nijilie vyangu kwanza. Kuacha ile mambo ambayo yana utatanishi, hayako wazi katika uhalali wala uharamu. Kadhalika kuacha mtu kujihimiza, yani kutoa muda wake wote katika kutafuta dunia, katika kutafuta biashara. Mtu anatoka anaenda huku mbali katika kutafuta dunia yake, pengine miezi minne haonekani nyumbani kwake, anarudi siku tatu tena katika mwaka, pengine anakaa nyumbani kwake na watoto wake na wake zake, haitimii mwezi mmoja kuzihesabu siku moja moja. Yeye atafuta dunia tu. Ana haki ya malezi ya watoto, ya kuwachunga wake zake, kuwachunga watoto wake, kuichunga nyumba yake. Ukimwambia bwana maisha, bwana maisha, na ukimtizama katika hali ya kawaida yuko nacho kile ambacho ni cha kukidhia maisha yake katika hali ya kawaida, na akikaa kwao akatoa wakati wake kwa ajili ya kutafuta dunia yake, anaweza akapata kile ambacho kinamtosheleza. Kwa hiyo katika zile biashara ambazo zitamshughulisha yeye na akhira, yani yajtahidu fi talabi al-akhira bil a'mali salihah, Ajitahidi kuitafuta akhera kwa matendo yaliyokuwa mema, kwa matendo yaliyokuwa mema. Wala tushghiluhu ad-dunya 'anil akhirah, wala dunia isimshughulisha akaiacha akhira. Walakin la yatrukuha, lakini dunia siache moja kwa moja. Yatlubuha, aitafute dunia. Naam, yabi'u, yashtari, yughrisu shajara, yazra'u ila ghairi hadha, auze, anunue, apande miti, apande mazao, ani alime na mengineyo. Min asbabi rizqi, katika yale ambayo ni sababu ya kutafutia riziki. Yatlubu rizqa, atafute riziki mithla ma talabahu al-anbiya alayhim salatu wasalam, mfano vile walivyoitafuta riziki mitume alayhi salatu wasalam. Walikuwa wanakula kwa jasho la mikono yao wenye wao mitume. Wengine walikuwa wachungaji wanyama, wengine walikuwa ni wahunzi, wengine walikuwa ni mafundi, wengine wafanya biashara. Atafute dunia, sema kwamba dunia wana imelaaniwa na vilivyomo ndani yake isipokuwa elimu. Kwa hiyo hataki chingine chochote. Hii ni katika fadhila za ilmu dhidi ya vitu vingine ndani ya dunia. Lakini yote tisa, yote waliokuwa nayo masahaba mitume katika kutafuta riziki, la yu'thirunaha ala al-akhirah, hawakuwa wanapendelea zaidi dunia kuliko akhira. La tushghiluhu 'anil akhirah, bal a'malu al-akhirati muqaddamatun ala amri ad-dunya, isimshughulishe dunia kaiacha akhira, bali matendo ya akhira yanatangulizwa kwanza kuliko mambo ya dunia. Mambo ya akhira, matendo ya kiakhira yale yanatangulizwa kuliko dunia. Yaqulu an-nabiy sallam, ihris ala ma yanfa'uka wala ta'jiz wasta'in billah, jifanya pupa, jihimize katika yote yale ambayo yanakufaa, mtake msaada Allah wala usishindwe. In asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kadha lakana kadha, ikiwa wewe itakupata kitu chochote usiseme lau mimi ningefanya hivi ingekuwa hivi. Walakin qul qadrullahi ama qaddara Allahu ma sha'a fa'ala, Allah amekadiria lililotaka ndio alilofanya. Falmu'minu yatlubu ar-rizqa walakin la tushghiluhu ad-dunyahu 'anil akhirah an akhiratihi, muumini atafute riziki lakini kutafuta kwake riziki isimshughulishe akaisahau akhira yake. Yani mtu atafute riziki kiasi, manake kiasi. Wewe utakuta mtu anasoma ulimwengu tu, anakwenda tu anakwenda tu anakwenda tu anakwenda tu, afu kimwambia hivi Sheikh Qur'an, hana kitu katika Qur'an. Lakini usiulize katika shahada za kilimwengu alizokuwa nazo, na tayari anazeeka sasa, kwa mtu mzima, zile alama za kwamba huyu mwisho wa umri wake maisha yake hauko mbali sana zishamdhihirikia, lakini bado tu mara akapiga kozi hii, mara akachukua ile, mara. Muislamu asifikie katika hali kama hizo. Kadhalika katika yale ambayo yanapendezeshwa, azuhudu fima inda nnas, mtu kuyapa nyongo yale ambayo yamo katika mikono ya watu, katika vipato vyao, mali zao na vitu vyao. Si kile unachokiona roho inakutoka. Hadithi imekuja katika Ibn Majah an Sahli ibn Sa'di as-Sa'idi bil Abbas radiyallahu anhuma qala ata an-nabiy rajulun faqala ya Rasul Allah, alimjia mtu mmoja kumjia mtume akamwambia, ewe mtume wa Allah, dullani ala amalin idha ana amiltuhu ahabbani Allah, hivi nijulishe amali ambayo mimi nikiifanya amali hiyo Allah atanipenda, wa ahabbani annasu, wa ahabbani annasu, na watu watanipenda. Faqala Rasulullah, mtume akamwambia, izhad fi dunya yuhibbaka Allah, ipe nyongo dunia. Nini kuipa nyongo dunia? Maelezo ya Sheikh bin Baz tuliyosoma. Yuhibbuka Allah, Allah atakupenda. Akamwambia wazhad fima fi aidi nnas, na yape nyongo yale ambayo yapo katika mikono ya watu. Yuhibbaka an-nasu, watu watakupenda. Hasanahu Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala. Swala la 50, aljamu baina al-khisal al-arba'a, mtu aliyefunga na mwingine aliyekuwa hajafunga yatakikana kwa siku akusanye mambo manne. Aljamu, kukusanya, baina al-khisali al-arba'i, kati ya mambo manne. Fa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala sallallahu alayhi wasallam, man asbaha minkum al-yawma sa'iman, Mtume aliwaambia maswahaba siku moja, nani kati yenu amefikiwa na asubuhi hali ya kuwa amefunga miongoni mwenu leo hii? Qala Abu Bakr radiyallahu anhu ana. Bakar akasema mimi. Qala faman tabi'a minkum al-yawma janazatan, nani ambaye amefuata amesindikiza jeneza leo? Qala Abu Bakr radiyallahu anhu ana. Abu Bakar akasema mimi. Qala faman at'ama minkum al-yawma miskinan, nani ambaye amemlisha miskini leo? Qala Abu Bakr radiyallahu anhu ana. Qala faman aada minkum al-yawma maridan, nani aliyemkagua leo mgonjwa? Qala Abu Bakr radiyallahu anhu ana. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam majtama'na fi amri'in illa dakhala aljanna, hayakusanyiki mambo haya kwa mtu yoyote. Mambo manne, mambo manne. Umefunga siku hiyo, kadhalika umefuata jeneza, umemlisha maskini, kadhalika umeenda kumtembelea mgonjwa. Na haya yanapatikana tukiwa tumefunga. Wengine anasema sina mgonjwa karibu, ngoja kule hospitali. Ha? Naam. Mwingine anatafuta sababu kuna maziko leo, sio? Tayib. Mtume anasema hayakusanyiki haya kwa mtu yoyote isipokuwa ataingia wapi? Ataingia peponi. Mwenye kufunga ana nafasi zaidi ya kuyafanya haya, hasa katika mwezi huu wa Ramadhani. Almubahatu fi siyami wa ghairihi, yale mambo ambayo ni mubah, halali, yanajuzu kuyafanya katika mwezi wa Ramadhan na katika mwezi usiokuwa wa Ramadhan. Katika mwezi wa Ramadhan na katika mwezi usiokuwa wa Ramadhan. Almubahatu fi siyami, yale ambayo yanajuzishwa katika funga. Alqiblatu liman yamliku nafsahu, almubasharatu liman yamliku nafsahu. Hapa Sheikh ataja mambo mawili rahimahullah. Jambo la kwanza ni mtu kumpiga busu mke wake kwa yule ambaye anaimiliki nafsi yake, yani matamanio ya nafsi yake. Ikiwa sharti kwamba anaimiliki nafsi yake ni mubah, kwamba inajuzu kwake kulifanya hilo jambo. Na hili limezungumzwa au kaliweka Sheikh hapa, licha kwamba ni jambo ambalo lina khilafu kwa wanawachuoni. Sababu kuna kauli nyingi ambazo zimekuja, wako wale watu ambao wanajuzisha, wale ambao wanasema inafaa, wako ambao wanasema haifai. Tulisome kidogo swala hili pamoja na la pili yake, almubasharatu liman yamliku nafsa, mtu kumkumbatia mke wake kwa yule ambaye anaimiliki nafsi yake, mubashara, kuchanganyika naye pamoja, min ghairi jimai, yani pasi na kufanya tendo la ndoa, lakini mtu kucheza na ahli wake pamoja na kuchanganyika naye. Katika masala ambayo yamekuja nasi juu ya jambo hilo, lakini wakatofautiana wanawachuoni kwa kauli nyingi, ni hili swala la kwanza na la pili alilolitaja hapo. Swala la mtu kumpiga busu mke wake, kuna kauli nne katika jambo hili au tano kwa wanawachuoni. Ya kwanza, alkarahatu mutlaqa. Kuna wale ambao wanasema makuruhu kwa mwenye kufunga kumpiga busu mke wake, wa huwa almashhuru inda almalikiyya. Kauli hii ni mashuhur kwa watu wa Malik. Kauli hii ni mashuhur kwa watu wa al-Imam Malik rahimahumullah. Kauli yao hii wanaosema kwamba ni makruhu ina majibu, inajibiwa. Kwa nini makruhu wakati ziko hadithi ambazo zinajuzisha? Mfano hadithi ya Aisha na Hafsa na Ummu Salama radhiyallahu anhunna anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa anawapiga busu wake zake. Naam. Wa hadithi Aisha radhiyallahu anhu muttafaqun alayhi. Hadithi ya Mama Aisha imepokelewa na Imam Bukhari na Muslim. Hadithi ya Hafsa, hadithi ya Masauta ni wake zake. Na maana hawa wanasimulia mambo ya ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaweza ukarukia ukasema Hiyo ni makhsus, hilo ni jambo lililokuwa makhsus. Wakajibiwa tena wanaosema kwamba hilo ni jambo makhsusi kwa mtume, wadawa alkhususiyati fi hadhihi alahadithi tahtaju ila burhan. Yule ambaye atakayesema kwamba jambo hili ni makhsusi kwa mtume, patahitajika alete hoja. Bal kad thabata anna rajulan min al-ansari dhakara annahu qabbala imra'atahu, kwa sababu mtume kana yuqabbilu wa huwa saim, mtume alikuwa anapiga busu hali ya kuwa amefunga. Ile hadithi ambayo tumetaja, mama Aisha, mama Hafsa, Ummu Salama, kwamba kana sallallahu alaihi wasallam yuqabbilu wa huwa saim, mtume akipiga busu hali ya kuwa amefunga. Sasa mtu akasema jambo ni makhsusi, imekuja kutoka kwa mtume sallallahu alaihi wasallam hadithi imethibiti kwa mtu mmoja katika maansar, alitaja kwamba yeye alimpiga busu mke wake ala ahadi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, katika zama za mtume. Faamaraha fasalat an-nabiyya an dhalik, akamwamrisha mke wake akamuulize mtume juu ya jambo lile. Faqala laha, mtume akamwambia mke wa bwana yule, inna rasulullah, yani alikwenda kwa mama Aisha yeye, inna rasulullah sallam yaf'alu dhalik fa akhbartuhu imra'atuhu faqala laha inna an-nabiyya rakhasa lahu fi ashya'in farji'i ilayhi faraja'at ilayhi fadhakarat lahu dhalika faqala laha rasulullah ana atqakum wa a'lamukum bihududillah. Mmoja katika maansar kama tulivyosema alimpiga busu mke wake katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwamrisha mke wake aende akaulize kwa Mtume juu ya jambo lile. Faqala laha, akasema kumwambia mke wake, je, Mtume wa Allah alikuwa anafanya hivyo? Hebu kaulize. Akampa habari mke wake. Alipokwenda ikaja habari kwamba hakika Mtume wa Allah ameruhusu kwake yeye baadhi ya vitu. Farji'i ilayhi, mwanamke akaambiwa hebu rejea kwa mume wako. Farajaat ilayhi fadhakarat lahu dhalik, akarejea kwake akamtajia yale. Faqala laha Rasulullah, akasema mtume kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia yule mwanamke, lakini ana atqakum wa a'lamukum bihududillah, mimi ndiyo mchaji wenu zaidi kwa Allah na mimi ndo namjua zaidi Allah kuliko nyinyi. So kama ilikuwa nenda akarudi, uliza tena, uliza tena, katika ujumla, kwa sababu hadithi imekuja kwa maana. Naam. Kadhalika dalili ambayo wanajibiwa wale ambao wanasema ni makruh, hadithi ambayo imekuja katika sahihi ya Imam Muslim kutoka kwa Umar ibn Salama, saala Rasulullah sallama, Amr ibn Salama alimuuliza, Amr ibn Abi Salama alimuuliza Mtume wa Allah, ayuqabbilu as-saimu, je, mpiga aliyefunga anapiga busu? Faqala lahu Rasulullah, Mtume akamwambia sal hadhihi, muulize huyu, yani Umma Salama, akimkusudia Ummu Salama, muulize Ummu Salama. Fa akhbartuhu, akampa habari Ummu Salama kumpa Umar ibn Abi Salama anna Rasulullah sallallahu yasna'u dhalik, Mtume wa Allah anafanya hivyo. Faqala, akasema ya Rasulullah, kade ghafara Allahu laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar, ewe Mtume wa Allah, Allah amekusamehe katika dhambi zako zile zilizochelewa na zile zitakazokuja baadaye. Qala, akasema ama wallahi inni la atqakum lillahi wa akhshakum, na hapa kwa Allah mimi ndiyo ninayemcha zaidi Allah kwenu nyinyi na ndiye ninayemuogopa zaidi. Hadithi hizi zimefanya nini? Zimeruhusu. Kwa hiyo ukisema makruhu kuna hadithi hizi, ukisema makhsus Mtume kaulizwa na katoa jawabu. Mtume sallama katoa jawabu, anasema jawabu bado haliko wazi. Kauli ya pili katika masala haya ni kauli ambayo inasema kwamba pamenukuliwa kwa Ibn Mundhiri wa ghairihi an qaumi, kutoka kwa watu at-tahrim, Kwamba kupiga busu ni haramu, na wao wakatoa hoja kwa kauli ya Allah, fal'ana bashiruhunna, sasa hivi mnaweza kuchanganyika nao wake zenu. Wakazidisha baadhi yao wakasema kwamba suala la kupiga busu, mtu atakayepiga busu yubtilu sawmahu, anaibatilisha saumu yake. Ka Abdullah ibn Shubruma wa hukia an Sa'id ibn al-Musayyab, wao wasema kwamba mtu atakayepiga busu bwana amebatilisha saumu yake. Hoja hii au kauli hii nayo inajibiwa vile vile kwa yale ambayo yamethibiti. Amma alistidlaluhum bil aya, ama kutolea kwao dalili aya fal'ana bashiruhunna, faljawabu an dhalika anna Rasulullah sallama huwa almubayyin anillah, Allah ndio anabainisha mambo kutoka kwa Allah. Wakad abaha almubasharata walqiblata, Mtume ameruhusu mtu kuchanganyika na mke wake na kumpiga busu naharan, mchana. Fadalla ala anna almurada bilmubashara fi alayati huwa aljima'u la ma dunahu. Aya inajulisha kwamba mubashara katika aya ni kufanya tendo la ndoa, si mchezo wa mapenzi baina mke na mume pasi na tendo la ndoa. Kwa hiyo wale wanasema ni haramu na inabatilisha saumu kwa kutumia aya hii, vile vile kuna majibu ambayo wanajibiwa ni hayo. Kauli ya tatu, watu wanasema al-ibaha, kwamba kupiga busu na mtu kuchanganyika kimapenzi na mke wake pasi nafanya tendo la ndoa ni jambo ambalo ni halali, linajuzu. Wa huwa al-manqulu sahihan an Abi Huraira, hili limenukuliwa sahihi kutoka kwa Abi Huraira. Wa kad akhrajahu Ibn Abi Shayba bi isnadin sahih, ameitaja hadithi Ibn Abi Shayba kwa sanadi ambayo iliyokuwa sahihi kutoka kwa Mtume sallallahu kuhusu masala haya mawili, kupiga busu kadhalika na suala la mtu kuchanganyika kimapenzi na mke wake pasi na kufanya tendo la ndoa. Lakini pakaekwa sharti, ikiwa anaogopea kwamba jambo lake lile litampelekea yeye kufanya kitendo cha ndoa au kuteremsha maji ya uzazi, aache. Wengine wakasema jambo haliko mubaha moja kwa moja, bali yukrahu lishababi wa yubahu lishaykhi. Kijana ni makruhu kupiga busu, lakini mtu mzima ruhusa. Kwa nini? Kijana matamanio yake hapo karibu, mzee matamanio yake yako mbali. Na wao wakatoa dalili kwa hadithi iliyokuja kwa Abu Huraira, anna rajulan ata an-nabiyya fasalahu anil mubasharati lisaim farakhisa lahu. Mtu mmoja alikuja Mtume akamuuliza kuhusu mtu kuchanganyika kimapenzi na mke wake kwa yule ambaye amefunga, Mtume akamruhusu. Akamjia mtu mwingine akamuuliza Mtume kuhusu jambo hilo hilo, akamkataza, anambia usifanye. Tahamaki yule aliyemruhusu Mtume, fa idha alladhi rakhasa lahu ash-shaykh ama shaykha, tahamaki yule Mtume aliyemruhusu kufanya hivyo, kumbe ni mtu mzima. Walladhi nahahu shabun, yule aliyemkataza alikuwa ni kijana. Kuna ikhtilafu katika hili, lakini kauli iliyokuwa na nguvu ndio aliyeka Sheikh Muhammad Abdul Wahhab, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab al-Wasabi, kwamba ni jambo ambalo ni mubah, lakini mubaha wake si moja kwa moja. Ikiwa kwamba waona huwezi kujihimili, yani kujibeba katika hilo, acha. Sio katuma inajuzu Mtume kafanya, alafu kaja leta mambo makubwa tena ambayo yatakuja kupelekea mashaka ya kuja kufunga miezi miwili mfululizo, na huwezi mwezi mmoja tatizo. Je, miezi miwili? Yani kujiangamiza nafsi yako. Jambo la tatu, an yusbiha junuban min jima'i bilailin, inajuzu kwa mwenye kufunga kufikiwa na asubuhi hali ya kuwa yupo na janaba kutokana na tendo la ndoa alilolifanya usiku. Wal afdalu, jambo bora, tarkuhu, ni kuacha kuamka na janaba, yani akoge kabla ya kuingiwa na asubuhi ya kweli. An yusbiha, mtu kufikiwa na asubuhi, junuban, hali ya kuwa na janaba, min jima'i bilailin, kutokana na tendo la ndoa ambalo amelifanya usiku, kutokana na tendo la ndoa ambalo amelifanya usiku. Wal afdalu tarkuhu, bora ni kuacha. Lakini ikiwa mtu kaamka, amelala, amestarehe na ahli wake, halafu kawachukua usingizi hapo hapo akafikiwa na asubuhi, tayari adhana ya swala ya alfajiri hiyo, na wao hawajakoga, je, saumu yao ipo? Ipo. Ni jambo mubah kwa sababu ya hadithi ambazo zimekuja kutoka katika sahihi ya Imam Bukhari an Aisha wa Ummi Salama anna Rasulullah kana yudrikuhu al-fajr wa huwa junubun Min ahlihi thumma yaghtasilu wa yasumu. Mtume alikuwa anaingiwa na asubuhi na alfajiri hali ya kuwa ana janaba, janaba ambayo ameipata kutokana na kuchanganyika na ahli zake, yani kustarehe nao, si kwa ajili ya ndoto. Kisha mtume anakoga na anafunga. Imekuja hadithi katika muttafaqun alayhi, yani katika sahihi Bukhari na Muslim, kutoka kwa Abi Bakari ibn Abdurrahman qala kuntu ana wa abi, nilikuwa mimi na baba yangu, fadhahabtu ma'ahu, nikenda pamoja naye, hatta dakhalna ala Aisha radhiyallahu anha, mpaka tukaingia kwa mama Aisha. Qalat, akasema mama Aisha, ashhadu ala rasulillah in kana la yusbihu junuban min jima'in ghairi ihtilamin, mimi nashuhudia kwamba kwa mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anafikiwa na asubuhi ni mwenye janaba kutokana na tendo la ndoa, si kwa kuota. Thumma yasumuhu, kisha anaifunga siku hiyo. Thumma dakhalna ala Ummi Salama, kisha tukaingia kwa Ummu Salama, faqalat mithla dhalik, akasema mfano wa hayo. Katika yale ambayo yanajuzu na ni mubah, alghuslu ama alghaslu, ni kukoga kwa aliyefunga, hata kama mchana jua linawaka, inajuzu kukoga au kuchukua taulo akailowesha maji afu akaiweka kichwani, au kuzamisha kichwa chake katika ndoo ya maji ili jua lile. Naam. Lakini vipi je mvuvi mpiga anayevua kuzamia baharini aliyekuwa amefunga? Kuna maelezo mengi. Bora ni kuacha, kwa sababu wenyewe wavuvi ukiuliza vipi mwenye kuzamia maji anaweza kuzuia simuingia, anakuambia ni jambo muhali. Kwa hiyo kuacha kufanya uvuvi wa kuzamia wakati wa mchana, ama mishipi na mengineyo, maji ya humu jaiz. Kwa hiyo alghaslu, kuoga. Tena sheikh akasema aswabunu awi shabu, kuoga kwa kutumia shabuni au kutumia shampoo, shambu. Akachukua shampoo ile akapaka akakoga, inajuzu kwa aliyefunga yote haya, kwa sababu ni mambo ambayo hayajakatazwa. Naam. Kadhalika katika yale yaliyoruhusiwa ni maajunu al-asnan. Maajunu al-asnan, kupiga mswaki kwa kutumia dawa. Kupiga mswaki kwa kutumia dawa ni jambo ambalo linajuzu, ni mubah, lakini Ibn Uthaymeen asema kuacha ni bora. Aliulizwa Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, hal yajuzu lisaimi an yasta'mila al-furshata wal-ma'juna au la? Je, inajuzu kwa aliyefunga kutumia mswaki na dawa au? Aljawabu yajuzu, asema inajuzu, lakin al-aula alla yasta'milaha, bora asitumie. Lima fil ma'juni min quwwati an-nufudhi wan-nuzuli ila al-halqi, kwa yale yaliyokuwemo katika dawa ya meno kwamba ina nguvu ya kupenya na kuteremka katika koo. Wa badalan min an yaf'ala dhalika fi an-nahar, na badala ya kufanya hivyo mchana, yafaluhu fi al-layl, afanye usiku. Au yasta'milu al-furshata biduni al-ma'jun, au atumie mswaki pasi na dawa. Sasa mwingine yeye ikiwa kutumia dawa meno yake au kinywa chake inakuwa na harufu kali, vipi sasa? Ruhusa ipo. Tena ruhusa hii itajenga kwa swali aliulizwa Sheikh bin Baz akalijibu kwa uwazi. Yeye alipoulizwa Sheikh rahimahullah kuhusu matumizi ya mswaki na dawa, asema tandhifu al-asnani bil ma'juni, kupiga kusafisha meno kwa kutumia dawa, la yuftiru ama la yafturu bihi saimu, mfungaji hafungui funga yake kwa jambo hilo, kasiwaki, kama kupiga mswaki. Wa alayhi taharruzu, lakini anawajibika kujikinga na kujiepusha min dhahabi shay'in minhu ila jawfihi, kuenda chochote katika hiyo dawa tumboni mwake, ajiepushe na ajikinge. Fa in ghalabahu shay'un, ikiwa anapiga amejikinga lakini kuna kitu kikamshinda kikateremka, min dhalika biduni qasdin, kikateremka kitu pasi na makusudio, fala qadaa alayhi, funga yake itakuwa ni sahihi wala hata lipa funga hiyo. Simame hapo.
Darasa mpaka Jumatatu ijayo mwezi 29. Sisi wanaume hatupiki keki wala tutakuja kusoma. Sasa mwezi 29 wana vipi tena? Tutakuja darasani. Ati mimi naamini imani yangu ya kiakili tu za binadamu kwamba huenda tukafunga siku 30 mara hii kwa wale waliotangulia, ama wale waliochelewa sidhani kama watafika 30, kwa sababu uwezekano uko kinyume nyume manake wa hilo. Kwa hiyo ikiwa mwezi haukuonekana siku ya Jumatatu tutakuja, lakini swali hakuna swali jingine, kwa sababu ni vigumu hapa kwetu sisi kuonekana mwezi Jumatatu kwa sababu tu ya hali zilivyo, itakuwa ni 28, labda uonekane kweupe, halafu nani atawalipia waliokula, waliofunga, waliokula ile siku ambayo wengine walitangulia. Kwa hiyo ikiwa mwezi utaonekana duniani siku ya Jumatatu jioni, yani jioni ya Jumanne, usiku wa Jumanne, Jumatatu usiku, ina maana Jumanne ni sikukuu, wataswali walioswali, wanaoendelea kufunga watafunga, kama ikhtilafu ya jambo hili lilivyo, darasa itakuwa hakuna. Lakini ikiwa hakupatikana mwezi duniani kuonekana popote, si taarifa za kalenda, kuonekana habari ikapatikana, basi Jumanne vile vile tutakuja, kwa sababu tutakuwa tumo ndani ya saumu mchana wa siku ya 30 kwa wale waliotangulia Jumanne. Naam. Tumeelewana? Iko wazi. Na swali? Naam. Naam. Aya, Jumanne inakuja baada ya leo. Jumanne inayokuja baada ya leo. Naam. Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Nilikuwa nataka kuuliza kuhusu suala la kusoma Qur'an sana. Mara hii sasa hivi kuna matukio mengi ya kuhifadhisha Qur'an, mashindano ya vijana wanaohifadhi Qur'an ambayo yanafanywa kwa gharama kubwa na yanafanywa kwa sababu mara nyingi yalifanyika kwa Umoja wa Mataifa pale, akatolewa zawadi nzuri tu, mfano wa hivi ya gari Nova, kwanza pikipiki ya bodaboda, zawadi nyingine nzuri nzuri.
Mhm. Mhm. Naam.
Je, swala hili linafaa katika Uislamu kushikanisha vijana kusoma kuhifadhi Qur'ani na kuwapa zawadi kwa vile katika mkusanyiko kama vile? Isitoshe, zile zawadi nyingine zinatolewa na wafadhili ambao hawako katika njia sahihi za Kiislamu, kwa mfano redio za muziki zilidhamini yale mashindano pia, na watu wengine ambao wana biashara za barabarani wakajitokeza kufadhili yale mashindano vile vile. Sasa je, jambo hili linajuzu katika wakati huu tunafaa jambo hili au?
Asili ya mashindano, watu kushindana, musabaka, haukuja isipokuwa kwenye mambo matatu kama nakumbuka kwenye hadithi Mtume akasema katika kukimbizana farasi au ngamia au kurusha shabaha. Haya ni jambo liko wazi kabisa, na yote hayo yasifanyike katika njia ya kamari, kushindania kitu. Ama mashindano mengine yoyote katika mambo ya kheri, katika mambo ya dini ya ibada, watu wakashindana katika njia ambayo si ya kamari wala kujenga uadui na chuki na kufanyiana ubaya. Ukisoma kauli za wanachuoni utaona kwamba kuna ujuzishwaji fulani katika hayo. Ni kusoma Qur'ani, kuhifadhi Qur'ani, katika kuhifadhi Qur'ani. Lakini itakapokuwa watu wanashindana pasi na zawadi maalum, watu wanashindana tu, halafu baadaye mtu kapata kawashinda wenziwe akapewa zawadi pasi na kujua kwamba yeye atapata zawadi gani. Hili jambo sijaona kwamba limekatazwa. Nakumbuka nina risala moja lakini iko mbali sana, siko nayo katika mji huu, iliyozungumzia kuhusu mashindano katika Uislamu. Risala imejitosheleza. Swala hii nakumbuka limo, lakini sikumbuki jawabu ala dhabti, yani vile lilivyo hasa. Lakini katika hali kama hii basi uwanja uko upo, lakini swala la hivi sasa hivi linavyofanywa halikujengwa watu kutaka akhera, watu wamejenga zaidi kidunia dunia. Walimu wanatoa juhudi zao, wakipita kwanza wanaomba, watu kupita watu wanaomba. Swala la kuomba linajulikana lilivyozungumzwa katika Uislamu, kwa sababu hakuna ulazima huo kwamba wewe lazima ushindanishe katika hilo mpaka uombe. Jamaa, sitaka tushindane, kwa tunaomba mtusaidie, kwa lazima.
Kwa hiyo hapo inaingia tayari kuna munkari mwingine wa kuombaomba. Kadhalika imefikia sasa hivi tena walimu wa vyuo ndio imekuwa ndio mradi. Kipindi kama hichi ndio mradi wa walimu ambao wanafunzi wao wanahifadhi au vyuo vyao vinahifadhi. Kadhalika husda inapatikana kwa wale wenye kuhifadhi, watoto wanafikiana kufanyiana husda watoto sasa, au wanafanyiana husda wazee kwa wazee kwa watoto wao. Kesi hizi zimekuwa nyingi katika vyuo. Na bwana yule alikuwa yuko vizuri, lakini bwana kaenda kwenye mashindano pale fulani kapata masi. Sasa katika njia kama hii si njia sawa sawa kisheria, lakini wenyewe chuoni wako wamehifadhi Qur'an, mwalimu akataka kuwashindanisha, halafu baadaye mwenyewe akawagaia zawadi. Ili jambo katika asili yake halina ubaya, wallahu a'lam, nasema hivyo. Naam, lakini njia ile iliyofanyika ile na vile ilivyo halikujengwa katika msingi wa kisheria. Kuna shubha nyingi ndani yake na yale mambo ambayo yamekatazwa, omba omba, usizungumzie tena mambo ya mapicha na mambo mengine ambayo ni haramu. Mapicha yamebandikwa katika mikuta ya wanafunzi waliohifadhi walimu wao, yote ni katika munkarati, wallahu a'lam. Kwa hiyo jawabu la swali liko katika upambanuzi huo na ufinyu huo vile vile. Naam.
Piga picha msikitini.
Kupiga picha msikitini, ukipiga picha msikiti, mabusati, spika, rangi, ile lipo. Lakini kupiga picha watu viumbe vyenye uhai ni haram. Inna shadda an-nasi adhaban yawm al-qiyama al-musawwirun. Watu wenye adhabu kali siku ya kiyama ni wafanya picha. Wanawachuoni tafsiri hadithi hii wa sasa baada ya kudhihiri photograph, wakasema hata photograph inaingia kwenye hadithi hii illa bidharura.
Juzi kule msikiti wa Makambeni fanyika mashindano, wale mashehe ndio walimaliza mashindano wakapanga safu.
Ndio hayo ninayozungumza katika hayo ambayo yapo katika mashindano, katika munkari ambao upo ni hayo masuala ya mapicha, picha ambazo hazina haja yote. Picha dharura inajulikana, pasipoti, leseni na mambo mengineyo ambayo huwezi kufanya jambo katika nchi mpaka uwe na hivyo. Mfano katika vyuo usajili, kwa mwanafunzi anapokwenda serikalini anatakiwa atambulikane baada ya namba yake usajili, picha yake au pengine mzazi wake, huyu ni nani, je kweli kafikia umri huu wa kuweza kukaa hapa au vipi? Haya ni mambo ambayo makosa yake dola ndio imeyachukulia, sisi tunadharurika kufanya hivyo na yatafanywa kadiri ya ruhusa ilivyo. Naam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sallallahu nabina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi wasallam.